Hizi mpaka sasa yamekamilika kwa upande wetu sisi kama Azam FC. Wachezaji wote wako vizuri. Kesho tunatarajia kukutana na wenzetu wa Mtibwa, timu inayocheza vizuri, yenye mwalimu mzuri. Tunajua kesho tutakutana na mchezo wenye ushindani wa hali ya juu. Ukiangalia nadhani baada ya siku kama tatu hivi tumecheza nao na tulipata matokeo. Ila kwa upande wetu sisi tumejiandaa, kwa hiyo tunajua tutakutana na ushindani, tuko tayari kwa siku ya kesho ifike tukafanye kazi. Ugumu unakuwepo kama nilivyosema, kutokana na siku chache tumekutana, na ukiangalia sasa hivi mpira umezidi kukua, watu wanafanya analysis, wanajua ubora wenu na udhaifu wenu. Kwa hiyo ndio maana nikasisitiza kusema mchezo utakuwa mgumu, ila tumejipanga kwa hicho, tumejiandaa kwa kila kitu kuhakikisha tunafanya vizuri mchezo wetu wa kesho tupate matokeo. Kwa upande wetu sisi mpaka sasa wachezaji wote wako salama, hakuna mchezaji tukamkosa. Kwa hiyo naweza kusema tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Mabadiliko yatakuwepo mawili machache kwa sababu ukiangalia kuna uchovu kutokana na situation ilivyotokezea, mechi ilikuwa tough, nguvu. Matarajio yani mtarajie mabadiliko yatakuwepo, na hiyo ndio mpira kwa sababu tumesajili wachezaji wengi, kwa hiyo mambo yatakuwa safi kabisa. Ligi ilisimama kwa kipindi cha muda kama siku 23. Mimi ninachoambia mashabiki watarajie mazuri, japokuwa tunakutana na wenzetu wa Mtibwa, mechi itakuwa ni nzuri, yenye walimu wazuri, wachezaji wazuri. Wao kwetu sisi wanataka ni furaha, na hicho tumejipanga kuhakikisha tunafanikiwa katika hili ili waondoke na furaha.
Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu na kutusaidia tufike hapa tuko salama. Sisi kama wachezaji tunajua mechi yetu ya kesho itakuwa mechi ngumu, kwa sababu unajua Mtibwa timu nzuri na wachezaji wazuri. So kesho mechi itakuwa ngumu, it's a different game work. So nawe umejiandaa vizuri kwa sababu wanataka matokeo mazuri kesho. So na sisi tumejiandaa, tunajua kitu tutafutana nayo kesho. Kesho itakuwa game nyingine. Na hiyo watafanya kazi yao, wataona mistake zao, watazifanyia, na sisi watatuangalia eti tunacheza vipi. So kesho itakuwa mechi ngumu tu. Ile ishapita, kesho mechi nyingine. Unajua kama mchezaji unakaa akili zako ziko sawa, kwa kila siku unajua ukicheza mechi ukikaa muda mrefu usichezi mechi, unajua akili za kwako zina, but sisi kama wachezaji tunajua kazi yetu hii. So kila siku tunakaa tuko on toes, cause tunajua mambo tutakamata mbele.